Wataka tuandike nini?
Kwa kama ibada labda au kanisa, mwelekeo, somo.
Weka sasa
Okay, nitaandika baadaye, si ni hapa.
Hapo unakata,
Hapa finish ni kukata. Kwenye kuandika ni wapi?
utaandika baada ya kurekodi.
Juu. Haleluya. Yes. Tunakwenda kumwambia Bwana uinuliwe Yesu. Haleluya. Yes. Piga makofi labda. Yes. Yes. Ongeza makofi akina mama, vigelegele kwa shangwe. Uinuliwe Yesu. Wewe wema, ubarikiwe Yesu.
Umependeza kinyama.
Yesu. Nyosha mikono yako tena. Wewe wema uinuliwe. Yes. Wewe wema. Barikiwe Yesu. Ubarikiwe Yesu. Yesu. Wewe mwema.
Mshindi. Yesu. Wewe mwambie Yesu, uwepo wa Mungu unatembea juu yako. Endelea kuzungumza na Mungu. Najua umetoka nyumbani hujapata muda wa kumwambia chochote Bwana. Sasa umekuja katika nyumba ya Bwana, mwambie Yesu. Bwana, nataka nikujue. Nataka Bwana nikufahamu. Nataka Bwana nizidi kukujua Yesu. Umetoka nyumbani hujazungumza chochote na Bwana. Hebu anza kumwambia Bwana wakati huu sasa. Mwambie Mungu, nataka niendelee kukuabudu kila siku. Nataka Bwana niendelee kukujua Yesu. Usimwangalie jirani yako anafanya nini. Usimwangalie mtu wako karibu anafanya nini. Hebu anza kuzungumza na Mungu peke yako private. Mwambie Bwana, nimekuja nyumbani mwako Jehova. Ninataka nikujue zaidi. Ninataka Bwana unihudumie Jehova. Kuanzia mwanzo wa ibada hii mpaka mwisho wa ibada. Nipokee neno lako, nipokee uzima. Hey Yesu, hebu zungumza na Mungu Jehova. Bwana yuko mahali hapa. Mwana Mungu yuko mahali hapa. Nguvu ya Mungu yuko mahali hapa. Nguvu ya Mungu yuko mahali hapa. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Jesus. Hallelujah. Bwana nakupenda Yesu. Wewe Bwana hujawahi kushindwa. Bwana hujawahi kushindwa Jehova. Wewe Bwana hujawahi kushindwa. Bwana hujawahi kushindwa Jehova. Ulitembea juu ya maji. Ulitembea juu ya maji Bwana. Ebosa kandala bosa. Bwana nazidi Jehova. Nazidi Bwana kukuabudu Jehova. Nazidi kukuabudu Jehova. Nazidi kukuabudu Jehova. Bwana ulitembea maji. Rabosa kandala bosika. Hebu endelea kumwambia Bwana. Hebu endelea kuzungumza na Mungu. Endelea kuzungumza na Mungu. Endelea kuzungumza na Mungu. Hebu semezana na Mungu. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Nguvu ya Mungu iko mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Unakuhudumia sasa. Unakuhudumia sasa. Ribosa kanda rabosa. Ribosa kanda rabosita. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana anatupenda. Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Ulitembea juu ya maji. Asante Yesu. Leo santa na bosa. Hakuna gumu kwako Jehova. Naamini wote waliokuja na matatizo yote nyumbani kwako yanakwisha. Wenye kansa wanakwenda kupona kwa jina la Yesu. Maana hakuna gumu kwako Jehova. Wewe ni Jehova Jireh. Wewe ni Jehova Jireh. Unayetenda miujiza. Hakuna kinachokushinda mbele zako Jehova. Asante Yesu. Asante Yesu.
Endelea kuzungumza na Mungu. Huyu Mungu tunayemwabudu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yeye anafanya mambo makubwa ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Hebu ingia katika vilindi vyako vya ndani ukimtafakari Mungu. Ni lipi lililo gumu mbele zake? Tunamwabudu Mungu anayeweza. Mungu wetu unaweza. Mungu wetu anaweza. Haliko gumu lililoko mbele za Mungu likashindikana. Yeye anafanya mambo makubwa, anafanya mambo ya ajabu. Lile unaloona gumu mbele zako, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Muda hii na saa hii tunapomwabudu Mungu, mwambie Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna linaloshindikana mbele zako. Haleluya. Wewe ndiwe Mungu, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Haleluya. Wewe ndiwe Mungu wa ajabu, wewe ni mfalme. Unafanya mambo ya ajabu, wewe ni mfalme. Mungu wetu anafanya mambo ya ajabu. Yeye ndiye Mungu, mwambie hakuna lililo gumu mbele zako. Usinyamaze mwana wa Mungu. Huu ndio wakati wa kuzungumza na Mungu. Haleluya. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna Walipoliangalia jeshi la Farao nyuma, walikata tamaa, lakini Mungu alikuwa katikati yao. Alifanya njia pasipokuwa na njia, walivuka katika bahari ya Shamu. Huyu ni Mungu anayeweza, yeye anafanya mambo ambayo yameshindikana. Lile unaloona kuwa ni gumu, Mungu ndiko anakuanzia. Akili yako inapoishia, Mungu ndiko anakuanzia. Alipo lililo gumu mbele za Bwana, hebu mwambie lolote unaloliona kuwa limeshindikana, mwambie Mungu katika kumwabudu hapa, hakuna linaloshindikana mbele zako Bwana. Bwana alipoongea na Ibrahimu kwa habari ya mke wake kuwa atapakata mtoto majira kama haya, Sara alikuwa amekata tamaa, aliona kwa akili zake hawezi, ameshindwa. Alitafakari uzee alionao, kwa kuwa alikuwa ameshakoma katika desturi yake. Lakini Mungu alimwambia, ni neno gani lililogumu la kumshinda Mungu? Halipo linaloshindikana mbele zako Bwana. Hebu fungua kinywa chako mwambie Mungu, nataka tukaimbe kwa pamoja. Kimwambia Mungu hakuna lililogumu mbele zako Bwana. Rima sakandara bobosa. Oliangala masantara. Kuamini Mungu unayeweza. Mungu unajibu. Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Nataka tukaimbe kwa pamoja. Hakuna gumu kwako Yesu. Iko nguvu inashuka ya Mungu juu yako. Tafakari Mungu ni jambo gani ambalo ulishawahi kumwambia akashindwa. Yeye anasema ombeni lolote katika sala, mkiamini mtapokea. Aliko lililo gumu mbele zake Bwana. Ahadi zake ni za kweli. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna. Mwimbie Yesu, mwimbie Yesu, mwambie hakuna gumu kwako Yesu. Tafadhali rudia tena, mwambie Mungu hakuna gumu kwako. Yesu. Tukaimbe kwa mara nyingine tena kwa kumaanisha hakuna gumu kwako Yesu.
Endelea kuomba, usikate kuomba Jehova. Naomba tukae, endelea kuwa na uwepo huu.